Wengine kisha uhand over microphone, Babu achukue a take over, akaribishe senators na wajumbe. Hivyo ndio watu tunafanya vitu, but umejua pia saa zingine excitement inaweza kuwa pale, kuna mambo mingi na kama kama ilikuwa tu
Kwa hivyo Natembeya alikuwa anajaribu kuleta protocol yake tofauti.
Linda Mwananchi iko na jinsi ambavyo inafanya mambo yake na hatuwezi ruhusu mtu yeyote akuje na mambo yake kutoka nje, kwa sababu
Hata niliona Boni Khalwale pia alikuwa anang'ang'ana na microphone na Bwana Malala. Hiyo pia ilikuwa ni another incident.
No, hiyo naye si umejua hiyo ni political interest ime clash because Boni Khalwale anaenda governor, Malala anaenda governor. Hiyo ni clash of political interest. Hiyo sasa ni mambo ya Kakamega, lakini katika Linda Mwananchi iko na jinsi ambavyo inafanya mambo yao.
Mko na mipangilio
Tuko na mipangilio yetu. So mtu yote akiingia anajua kuna mipangilio, anaingia kwenye hiyo mipangilio. Tunaenda safari pamoja.
Kuna swali lingine ambayo pia imeulizwa hapa, if United Opposition waamue kwamba Riggy G ndio presidential candidate, wewe utampigia kura na kumpigia campaign?
Ndio.
Ah, okay.
Ndio, mbona nichukie Riggy G? By the way, na mbona tuna demonize Riggy G every time? Watu wengine wanaanza kudemonize Riggy G. Ni nini mbaya amefanya? Riggy G ni mtu ambaye yeye pia alikuwa na kampeni ya Ruto hiyo wakati hiyo, sisi tulikuwa tunamlima huku side yetu ya Azimio. Akaingia kama deputy president, akakuwa impeached. Riggy G akatolewa kwenye uongozini. Riggy G, kila mtu, the Bible says that kila mtu has fallen short of the glory of the Almighty God. Babu ako na weaknesses zake, Riggy G ako na weaknesses zake, Gidi uko na yako, Ghost uko na yako, but hizi weaknesses haziko so serious. Kwani Riggy G ndio the cause of unemployment in Kenya? Si yeye. Riggy G ndio the cause of overtaxation in Kenya? Sio yeye. Riggy G ndio ameleta SHA? Sio yeye. Riggy G ndio ameleta hii maneno ya housing levy ya kukata tax ya watu? Sio yeye. Riggy G ndio ameleta high cost of living? Sio yeye. So hii maneno ya kudemonize Riggy G should neither be here nor there. Baba Raila Amolo Odinga mwenyewe aliwork na Moi. Baba alikuwa ameingizwa ndani na Moi, aliwork na Moi. Baba akawork na Kibaki, baba akawork na Uhuru, baba akawork na Ruto. Umejua, tusiweke politics ni kama tuko na personal differences. Na hiyo pia inanileta kwa rally ya Homa Bay. Sahii tunapangiwa goons pale Homa Bay, tunaenda on Sunday. Jana usiku governor wa Homa Bay pamoja na governor wa Migori pamoja na MCA anaitwa Ogindo pamoja na Peter Kaluma MP wa Homa Bay wamefanya mkutano mpaka saa 7 usiku, na hiyo mkutano wanafanya wanasema ya kwamba goons wakuje wa attack watu wetu. Wacha nikuulize Gidi, tukienda Homa Bay tunaenda kuongelesha watu wa Homa Bay, ambayo governor ni governor wa kila mtu, si ni ukweli? Kaluma ni MP wa Homa Bay Town, ni MP wa kila mtu, wale ambao walimchagua na wale ambao hawakuwachagua. Kama wewe ni leader pale, sisi hatuendi kubeba ya Homa Bay kwa mgongo wetu, tunarudi nayo Nairobi. Tunaongelesha watu wa Homa Bay, tunawacha Homa Bay hapo, tukirudi huko. Ruto alipokuwa akikampaign 2022 alikuwa na campaign against Raila Amolo Odinga. Ruto alienda Homa Bay, hakufukuzwa, alienda akaomba kura yake akatoka. Na kama ile wakati ndio Wajaluo walikuwa nataka presidency na hawakuwahi fukuza Ruto. Saizi hakuna Mjaluo anataka kuwa president kwa 2027. Mbona wewe kama gavana wa Homa Bay, mbona unaweka goons waue tu watu wako ambayo ni voters wako tena wa Homa Bay? Na nakuambia wao goons wamepanga na venye walikuwa naongea, Homa Bay kunaenda kuwa na bloodshed. Mimi nakwambia sahii, mimi nataka serikali, Inspector General of Police, maafisa wa usalama wahakikishe ya kwamba kuna safety ya kila mwananchi Homa Bay County, kwa sababu hao watu wamepanga kukuja kuleta bloodbath na watu walikuwa nalipwa. Kesho tena wako na mikutano Homa Bay Town, wakitoka wanaingia stadium. Friday tena wako na mkutano, Saturday tena wako na mkutano. Penye nafaa to land pale Kabunde airstrip, pia wanasema watakuwa na mkutano hapo kwa airstrip. Sasa Ghost, Gidi, ngoja ngoja nikuelezee kwanza, my brother.
Na ikiwa Bwana Babu Owino, Yeah.
Mimi chenye inanishangaza ni ya kwamba kila mtu ana demokrasia yake. Kuna wale ambao wanapiga two term, kuna wale ambao wanapiga one term. Uliona Sifuna alienda Kakamega. Pale Kakamega kuna Oparanya ambaye ni waziri, ambaye amepewa waziri katika serikali ya Ruto, au kuona fujo.
Sifuna tukaenda Bungoma. Pale Bungoma kulikuwa na speaker ya National Assembly, fourth in command, na Governor Lusaka, haukuona shida. Tulienda pale Vihiga, haukuona shida. Pale Vihiga kuna prime cabinet secretary ambaye ni Musalia Mudavadi. Kama hao ndio wamebenefit more kutoka kwa hii serikali na bado hawa attack mtoto wao, mbona sisi tukirudi nyumbani lazima tupigwe?
Kwa hivyo nyinyi kama Linda Mwananchi, ni mikakati gani mtaweka ili kumitigate kusikuwe na vurugu ama kusikuwe na fujo?
Sisi tunaweka hii kwa mikono ya afisa ya mapolisi. Kazi yao kazi yao ni mambo ya usalama.
Mtaenda ku
Wanajua vizuri ya kwamba gavana wa Homa Bay pamoja na gavana wa Migori pamoja na MP wa Homa Bay Kaluma wanapanga fujo na wameweka watu wanataka waue watu wao wenyewe. Shida tu ni ya kwamba kitu ya kushangaza Gidi, watu wenye wanaenda kuua pale Homa Bay ni watu wa Homa Bay, ni voters wa Homa Bay, ni voters ambao walivotia governor, ambao walivotia huyo MP, ndio wanataka waue pale. Lakini sisi tutaenda, tunataka tuone.
Kwa hivyo hii habari, Hii habari utakuwa na ripoti kwa polisi, eh?
Sisi, wacha nikwambie, hii ni kitu imejulikana kule kote. Mimi hakuna haja ni report kwa polisi, na polisi wako na way ya kupata intelligence yao na wanajua hizi mambo zote. Mbona ni report? Mimi kazi yangu ni kwenda Homa Bay kuongelesha watu. Na hawa watu, by the way, hawa leaders, nataka ni wa challenge wakuje kwa hiyo rally, wakuje kwa hiyo rally, wapige two term yao, sisi tupige one term yetu. Si hiyo ndio rally tamu? Si ati watume watu mbele na wabaki nyuma.
Nilikuwa nafikiria Babu Owino, as a responsible leader, nilikuwa nafikiria kwa sababu kuna information kuhusu hiyo mkutano. Umetuambia kulikuwa na mkutano. Ungeenda tu ripoti useme niko na information, hawa watu wamekutana, umewataja, na sisi kesho tunaenda mkutano na hii ndio habari. Alafu unasonga mbele.
Nimeshaongelesha RCIO. RCIO wa Nyanza region. He has the information.
Okay.
The rest of the information, mimi si kazi yangu ku collect information for the police. Police wa collect information, wakuje watu protect, kama wataki wawache.
Haya, kwa sababu najua unaenda station nyingine na time inasonga. Ningependa ujibu swali la mwisho alafu tuambie maneno ya mwisho. Kuna hili swali ambao nafikiri kwamba imekuwa ikizungumzwa kwenye mtandao na sijui kama umewahi kuizungumzia. Did you at any time bang the table on former Prime Minister Bwana Raila Odinga ama Baba the late when you failed to become chairman of PSC?
Gidi, umejua mimi nikisikia watu wakiongea kwenye mtandao, kwenye mapodcast, nasema watu ni nini mbaya nao? Wacha watu nikwambie, my brother, Raila Amolo Odinga mwenyewe ange come out in public, angeongelesha watu juu ya hiyo kitu in public. Raila si mtu mwenye Tulikuwa kwa mkutano, mimi, Mheshimiwa Aladwa, Mheshimiwa Mwenje, Mheshimiwa Mawathe, Mheshimiwa Anthony Oluoch wa Mathare, Mheshimiwa wa Kibra, Mheshimiwa Jalango, Mheshimiwa Orero na Mheshimiwa Jalango.
Meza.
Tulikuwa kwenye mkutano. Hakuna meza niligongea Baba Raila Amolo Odinga. Baba alikuwa kiongozi wangu na mimi naheshimu wale ambao wako mbele yangu. Na baba mwenyewe, kama ningekuwa na shida na yeye, baba hujawahi kusikia hata siku moja in a public rally akisema huyu Babu ameni disrespect, huyu Babu amefanya hivi. Saizi baba amefariki, kila mtu anasema baba aliniambia hivi, baba aliniwacha hivi. Kila mtu ako na version yake. Wenye waliwachiwa will wanasema will ilikuwa 3 days. Wenye waliambiwa wako broad based waliwachiwa huko. Sasa baba ni kama aliambia kila mtu kivyake na ni notion, mambo tofauti tofauti.
Mambo tofauti Haya.
Kama kungekuwa na shida ingesemwa in public.
Mwisho mwisho kabisa, ikiwa kwa bahati mbaya Mheshimiwa Babu Owino umepoteza kiti ugavana na pia Linda Mwananchi imepoteza kiti urais, what next? Nimetumia bahati mbaya kwa sababu sikutakii mabaya na kutakia mazuri.
Gidi.
Yes.
Sasa nitapotezea nani kiti ya ugavana?
Sema
Gavana haina candidate. My brother, hakuna mtu mwenye anaweza nishinda kwa kiti ya ugavana wa Nairobi. Hakuna. Hakuna sahihi kwa hii ya 2027 bado hajazaliwa mwenye atanishinda kwa kiti ya 2027 governor. Zoea gavana wako mapema, mimi ndio gavana wako. Hakuna kitu ati ikiwa kwa bahati mbaya. Hakuna kitu kama hiyo, Gidi.
Unaenda kushinda.
Mimi ndiye gavana wako Wa Nairobi 2027.
wa Nairobi.
Hakuna anybody hapa.
Maneno ya mwisho, kwa sababu najua unaenda station nyingine. Maneno ya mwisho hapo ungependa kuambia Wakenya haswa wana Nairobi Tukimalizia mazungumzo.
Kitu ya kwanza nataka nikuambia kwamba Gidi.